Karibu mwanamichezo, tukujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi, taarifa ambayo ilikuwa inagonga vichwa vya habari kwa kasi kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kutangaza kukata tamaa kwa rais wa heshima klabu ya Simba Mo Dewji. Mara baada ya kusema hayo, mzee wa Kaliua Oscar Oscar ameibuka na kusema kuwa kusajili wachezaji wanne tu, mwekezaji kaanza kukata tamaa, tumepigwa. Ni mzee wa Kaliua Oscar Oscar ametoa kauli yake na yeye mara baada ya Mo Dewji kutangaza kwamba hivi karibuni atakata tamaa kutokana na transformation ya Simba kushindwa kukamilika ndani ya miaka 6. Naye mzee wa Kaliua Oscar Oscar amekuja na lake, anasema kama mwekezaji kusajili wachezaji wanne tu, anasema kaanza kukata tamaa, viongozi wa Simba wamepigwa na kitu kizito. Hii inamaanisha ishara mbaya kwa uongozi wa klabu ya Simba kutokana na kile ambacho wanakifanya, kwa maana kama bosi anaanza kuwazingua hivi, wakati wowote linaweza likatokea jambo lingine zaidi ya hili ambalo amesema wakati wowote anakaribia kukata tamaa. Hii ni ishara mbaya kwa klabu ya Simba, wanapaswa kujipanga vilivyo, amesema mzee wa Kaliua. Je, nini maoni yako wewe kama mdau, mshabiki, mpenzi na mwanachama wa klabu ya Simba kuhusu hii kauli ya Mo Dewji kukata tamaa wakati wowote ikiwa klabu ya Simba imesajili wachezaji wanne tu hadi hivi sasa na wapo safarini kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ya msimu ujao?